Mtu. Maandiko yanasema Yesu mwamba akazaliwa katika mji wa Nazareti. Ndio maana namkubali jamaa mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Bartimayo alimjua Yesu hadi kijiji ambacho amezaliwa. Kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wake 46. Maandiko yanasema kwamba alikuwepo kipofu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, mtoto wa Timayo huyu. Maandiko yanasema huyu jamaa alikuwa haoni toka tumboni mwa mama yake. Bora wewe unaona gari yako unatembea. Na macho siku nyingine macho ndo anaweza kampeleka mtu gizani. Macho haya, macho haya. Sio kila kitu natakiwa uone rafiki yangu. Maandiko yanasema Bartimayo Timayo alizaliwa toka tumboni mwa mama yake akiwa ni kipofu, hawezi akaona. Siku moja amekaa katika njia panda ya njia ambayo inatoka Yeriko kuelekea Yerusalemu. Maandiko yanasema usiku mwamba akakaa, anategemea kula kupitia kuomba. Kazi yake ilikuwa ni kuomba ili apate riziki, mkono uende kinywani. Sasa hiyo siku anashangaa, ametulia pale chini, anawapa ambia watu, jamani, naombeni msaada. Wengine wanampatia, akashangaa hiyo siku anapita grupu la watu wengi, akasema nani anayekatiza hapa? Akashangaa watu wanampushi tu, maana alikuwa anaomba, wengine wanampita, wengine wanampita huko. Akasema usinitanie, sina macho lakini nina hisia. Akakamata kanzu ya mtu mmoja. Maana wana Israeli walikuwa wanavaa kanzu, watu wa bara la Asia huko asili yao ni kanzu, ni vazi lao la asili. Kama Usukumani vazi letu la asili ni ngozi, ni vazi la asili.